Kweli mapenzi hayana ujanja, hayajali jiji na mkwanja. Yani nimepita kila kiwanja, ila nimenasa kwa mtoto wa Masanja.
Harmonize anakuambia kuwa kweli mapenzi hayana ujanja, jina wala mkwanja, nimepita kila kiwanja ila nimenasa kwa mtoto wa Masanja. Pengine ukuwa mtu afahamu huu mstari anamaanisha nini? Yani maana yake anasema kuwa nimepita na Jacqueline Wolper, nimepita na Sala, nimepita na Brianna na wengineo ambao unawafahamu unawasikia sikia hawao. Sasa mwisho wa siku bwana akaanza kupita na mtoto wa Masanja. Mwisho wa siku katamani tena kurudi nyuma alipotoka. Nazungumzia anataka kurudiana na Kajala Masanja. Baada ya mtu mzima Harmonize kuweza kuachia wimbo huu mahususi kwa ajili ya Kajala aweze kusikiliza, pengine ataweza kurudisha moyo wake nyuma, lakini kwa mara ya kwanza Kajala ameweza kujibu baada nazungumzia baada ile ya Harmonize kuweza kuhangaika kwa muda mrefu kuweka mabango, tunajua bango lile pale panapatikana Kinondoni Manyanya pale. Ameweza kununua chain, ameweza kununua gari ambayo inaitwa Range, Range kama Range, lakini Kajala hajaweza kujibu kitu chochote kuhusiana na masuala yote yale aliyonunua. Sasa kwa mara nyingine bwana Harmonize akaamua basi aingie basi studio atumie kipaji chake, kama ni mwanamuziki yeye basi ana ushawishi katika jamii, basi aingie studio basi aweze kutupia basi atuweze kutumia verse ili aweze kumnasa mtoto wa Kajala. Pengine bwana tunaweza kusema kwamba ameweza kufanikiwa kwa asilimia kadhaa, maana tumeweza kuona majibu mazuri kwa sasa hivi kutoka kwa bibie Kajala baada ya kuweza kuposti video fulani ambayo inamuonyesha yupo gym. Tunafahamu kuwa Kajala ni mtu wa gym sana. So akaweza kuposti video ambayo yupo gym, lakini akaandika neno ambalo limeweza kuleta tafsiri nzuri kabisa kusema kuwa Harmonize baada ya kutoa wimbo ule au Harmonize baada ya kuachia wimbo wa You ambao ni mahususi kwa ajili yake Kajala, ambapo ameweza kumzungumzia sana mambo mengi sana, ameweza kuzungumzia watu ambao wanajaribu kupindisha, yani Harmonize ananyoosha, wao wanapindisha. Yani sawa, wewe unafagia, mwenzako anamwaga uchafu muda huo huo. Sasa utaweza kujua, wanakuambia utajua hujui. Sasa ndio kinachotokea sasa. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram wa bibie Kajala ameweza kuposti video ambayo anaonekana yupo gym, na tunafahamu kuwa ni mtu wa gym sana, lakini akashushia na neno moja ambalo kwa tafsiri yake, yani kwa kawaida kabisa inaonekana kuwa ameweza kuona au kusikia kile kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Nazungumzia ameweza kuandika kitu kinaitwa ameweza kuzungumza I see you baby, yani I see you baby, yani kama vile vile unavyojua. Huenda pengine atakuwa ameandika kwa ajili ya mtu mzima Harmonize au kaandika kwa ajili ya ni kitu gani, lakini kwa asilimia kubwa kwa watu mpaka sasa hivi inaonekana amemwandikia mtu mzima Harmonize. Lakini bwana nakukumbusha bwana, kisha bwana una subscribe na turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali pindi tunapozi upload katika channel yetu hii pendwa kwa habari mbalimbali. Hakikisha bwana una subscribe na una turn on notification. Alama nyekundu imeandikwa subscribe, hakikisha bwana unabonyeza maneno haya mekundu yanabadilika na kuwa black au yanakuwa rangi ya kijivu fulani hivi, alafu itatokea alama ya kengele, kisha unaweka on ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali pindi tutapoziweka hapa.